Katika harakati hizi pengine ni tofauti na wenzetu Tanzania bara. Kwa sababu gani? Tanzania bara wana vyama vya siasa, wanashindana kutafuta nani bora atakayeendesha nchi yao. Ama si kweli? Sisi Zanzibar tofauti yetu nini? Zanzibar tofauti yetu ni kwamba sisi kwanza tuna harakati za kuitafuta hiyo nchi. Wenzetu wanayo na Serua wamepewa Zanzibar. Sisi Zanzibar tukisema kweli hatunayo. Maana wanasema kwamba bwana, pesa si ya kipochi, pesa ni ya mwenye kipochi, si ndio? Kwenye kipochi kaiweka tu. Sasa sisi tunachosema cha kwanza ni kwamba harakati, na hili lazima tukumbushane, na tunakumbushana kwa sababu wenzetu wameonesha dhahir shahir kwamba hawana dhamira, hawana uwezo, na pengine kwa mfumo wa vyama vyao haiwaruhusu kuipigania Zanzibar, kwa sababu walioshika mhimili wa vile vyama wao ndio wenye harakati hii ya kuhakikisha hii Zanzibar yenyewe haipo. Zanzibar imeingia au imeingizwa kwenye muungano mwaka 64. Tuache hiyo historia ndefu, maana tunaweza tukafika pahala ikawa siku nzima haitutoshi. Lakini baada ya kuingia kwenye huu muungano, hizi zilikuwa nchi mbili huru, na nchi mbili hizi huru zilizokubaliana ni kwamba kuna mambo tuyafanye kimuungano. Hilo la kwanza, siku zote lazima tulikumbuke kwamba nchi hizi ziliingia kwenye muungano chini ya mkataba wa muungano, baadaye zikaja katiba tu, lakini kuna makubaliano tuliokubaliana, na moja ya msingi, kuna mambo ya pamoja yataendeshwa kwa pamoja kama ndiyo mambo ya muungano. Sasa kwanza, kuna wenzetu wengine wao wanataka tusahau kwamba tuliungana tukiwa nchi huru. Wengine wanataka tusihoji tena. Ukihoji ni usaliti, ukihoji wewe adui wa muungano. Muungano wenyewe ni wajuzi 64. Kuna wenzetu wengine wao wameungana miaka zaidi ya 300 iliyopita na mpaka leo wanahoji, na wakitaka wanapiga kura ya maoni. Tumeona Uingereza. Uingereza na Scotland zilikuwa nchi mbili tofauti, tena zenye magomvi makubwa, sio kama sisi tulivyokuwa na Tanganyika. Tunafahamiana jamani? Akina mama mpo? Tunafahamiana. Sasa haya lazima tukumbushane, kwa sababu nyinyi ndio mtakayoyapeleka kwa wengine, kwamba Waingereza waliungana muungano wao tena wa kidamu. Maana baada ya kupigana sana Waingereza wakaamua wangie mkataba wa amani 1502, kwa sababu walishakuwa na magomvi mengi nchi hizi mbili. Sasa baada ya kuingia huu mkataba wa amani 1503, yule mfalme wa Uingereza wakimuita Henry Akachukua mtoto wake akiitwa Margaret, akamuozesha aliyekuwa mfalme wa Scotland akiitwa James Stuart. Tunasikilizana? Lakini wakaendelea kwamba wana amani baina ya hizi nchi mbili. Lakini baada ya miaka 100, kama Mungu alikuwa kaiweka tu, baada ya miaka 100, 1603, aliyekuwa malkia wa Uingereza akafariki. Alifariki hakuwa na mtoto, na bahati mbaya usijui nzuri, lakini hata kuolewa hakuwahi kuolewa. Waingereza wakaulizana, jamani, nani wa kurithi kiti cha ufalme? Wakaambiwa ni mjukuu wa yule Margaret, aliolewa wapi? Scotland. Ndio yule anayestahiki kuja kurithi kiti cha ufalme Uingereza. Waingereza kwa gumu, maana pamoja na amani, lakini Mwingereza hajatawaliwe na mtu mwenye damu ya Kiscottish. Lakini ndio sharia yao, ndio katiba yao. Akasema basi akaitwe. Akaenda akaitwa, lakini naye tayari alishakuwa mfalme huko Scotland. Kwa hivyo akaja akawa mfalme wa nchi mbili tofauti kwa wakati mmoja, James Stuart naye. Tumefahamiana? Lakini wakaendelea kuishi kwa nchi mbili tofauti kwa miaka zaidi ya 100 tena, mpaka wakaungana rasmi 1707 kwa mkataba wa muungano ndio uliokopiwa ukawekwa kama huu wa kwetu. Lakini wa Scottish mpaka leo, juzi tumesikia walikuwa na kura ya maoni. Je, wanataka waendelee kubaki kwenye muungano au wasiendelee? Kwa sababu ile ni haki yao, waliungana kwa mkataba, hawakutawaliwa, hawakulazimishwa, na hiyo ndio ustaarabu wa kuungana. Huo ndio ustaarabu wa kuheshimu mkataba. Sasa sisi tulioingia 64 juzi, hawa 1707, na tumesikia imepigwa kura ya maoni kwa uwazi, waliotaka wabaki wameshinda kwa asilimia ndogo, wamo wanaojua nadhani 1%. Lakini hawa wanaotaka kutoka akasema haya basi tuendelee kuwemo. Kwa hivyo na sisi tunachosema Zanzibar tuliungana kwa mkataba, na katika kuungana huku kuna haki zetu kama nchi ya Zanzibar iliyoingia katika muungano. Lakini tumefika pahala wenzetu hayo hawayataki, na wenzetu wengine hapa Zanzibar uadui wao mkubwa kuhoji mambo haya. Unajiuliza kitu gani? Lakini tumefika pahala kwa miaka chungu nzima sasa Zanzibar ina haki zake hazipati ndani ya muungano. La kwanza, mimi niseme maeneo matatu tu. Akina mama mnisikie, na naomba tusikilizane kwa makini, maana amana hii nyinyi ndio mtakaoitunza. La kwanza, mkiwa na muungano, mambo tuliyoungana, mambo ya pamoja yanajulikana. Lakini la kwanza, Zanzibar haina sauti katika hayo mambo ambayo tumeungana. La kwanza, hatuna sauti ya kuyatungia sharia, kwa sababu hii katiba ya muungano inasema kwamba yale mambo ya muungano ndio ajabu kubwa ya muungano huu, kwamba yale mambo ya muungano yanapopitishwa sheria yake yatapitishwa kwa wingi wa kura. Mlokuwa bungeni, sijui kama haya mliwahi kuyabaini au hamjawahi kuyabaini. Wengine wanakuambia hata si kweli, kwa sababu Lazima ipatikane sijui theluthi mbili. Si kweli. Theluthi mbili wewe unazungumza ni kwa mambo manane ambayo hayamo hata katika mambo ya muungano. Huo ndio ukweli. Lakini ukisoma leo ibara ya 98 ya katiba ya muungano, hili tunalisema kwa kinywa kipana, huo ndio utaratibu, na ndio maana yanapitishwa masheria ambayo yanaibana, yanaimaliza Zanzibar, na wabunge wetu hawana sauti. Hata hao wa vyama vingine ambao angalau wamefunua macho wanataka wayapinge, lakini hawana sauti. Sasa unajiuliza, hawa wabunge wetu wanaenda kufanya nini?